Refresh.
Sawa, tulipata pia napo nafasi ya kuongea na mwigizaji nguli hapa, namzungumzia Yusuph Mlela.
Ndio.
Huyu hakuwahi kucheza naye kwenye tamthilia ya Huba, lakini aliwahi kuigiza naye movie zingine tofauti tofauti mbali na Huba.
Tofauti tofauti na Huba.
Na ameweza kuzungumza machache ni jinsi gani ambavyo alimfahamu marehemu, lakini pia na kumgusa kwenye career yake.
Yeah, mama nimefanya naye project nyingi nyingi kiukweli, ambazo zilipita hapo nyuma ikiwemo pamoja na Hitback. Kiukweli aliigiza yeye akiwa kama mamangu. Kwa hiyo unaona ule ukaribu jinsi tulivyocheza inakisi ukaribu wetu kiasi gani. Yeah, hicho ndio kikubwa ambacho mnaweza kusema. Na tumepoteza kiungo kwa sababu mama ni kiungo katika industry, ni mtu ambaye tunaweza kusema katika first 11 ilikuwa lazima yeye achukue namba. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwetu sisi ni pigo kubwa sana, na tunaomba Mungu atupe nguvu na nitoe pole sana kwa familia yake. Mama kwanza ni mtu mwenye upendo kiukweli. Hata akicheza na mwigizaji yoyote amemzidi daraja, lazima atamfanya yule mchezaji awe comfortable. Unajua wakati mwingine msanii unaweza ukakutana na star mkubwa alafu ukashindwa kuperform vile inavyotakiwa. Lakini nimemshuhudia mara kadhaa mama akiwafanya watu wawe calm ili waweze kufika katika level za uigizaji. Kwa hiyo kwa yeye binafsi upendo ulikuwa umemtawala kiukweli, ni upendo 100%. Kila mtu ambaye alifanya naye kazi ataelewa nini inamaanisha.
Okay, bado tuko na Mlela na kuna vitu ambavyo tunatamani kumsikia akiviweka sawa au akiviclarify kwa sababu hatuwezi kumwacha hivi hivi. Alishakusikika akisema kwamba yeye akifariki azikwe kwenye makaburi ya Kinondoni Ufipa, si umeelewa?
Okay.
Kwa nini aliamua kuzungumza kauli kama hii? Aliona kitu gani? Kwa sababu ni kitu ambacho kilizua maswali kwa watu wengi na sio kitu cha kawaida mtu akisema nikifariki nizikwe hapa.
Okay. Mtu kusema kabisa yani japo ukienda kwa wazee wetu wanasemaga.
Yani kwa wazee wetu wanasemaga, lakini sasa kwa kijana kama Mlela kuanza kufikiria kitu kama hicho mapema, na bado sisi tunatamani kumuona akiwa kwenye industry, bado kijana ana nguvu, ina maswali mengi.
Of course ni hisia tu, ila tu zenye ukweli, kwa sababu mimi nimezaliwa Kinondoni, nimekuwa Kinondoni na nilipenda nitakapofariki nizikwe maeneo ya Kinondoni pale karibu na nyumbani kwangu, ili watu wawe rahisi kuja kunisalimia, kulipalilia palilia kaburi langu, kwa sababu mwisho wa siku nimezungumza nikiwa namaanisha kwamba dunia mapito, sisi wote tunapita hapa. Kwa hiyo isije ikatokea labda ikaleta shida, kwa sababu mimi ni mtu wa Tabora, mtu wa Tanga. Umeona, unaweza ukashangaa labda huyu mama atasema mpeleke Tanga, baba atasema huyu mpeleke Tabora, ili kuoa mkanganyiko huo. Ndio maana nimenyoosha maelezo, na hizi ni taarifa rasmi kabisa ambazo kama itatokea chochote muda wowote, kwa sababu mimi ni binadamu, itakuwa nimerahisisha mambo, lakini ni hisia tu, haina maana yoyote. Na pia kuwafundisha watu wengine wawe wanaweka usia ili kutoa mkanganyiko inapofikia muda. Unakuta watu wanagombania mali, lakini ukiandika na ukisema mapema inasaidia baadaye mtu unapokuwa umefariki kuyafanya mambo yawe marahisi zaidi. Yeah.
Kuna ambao waliwaza kwamba inawezekana sasa hivi Mlela anapitia stress nini mpaka kuandika vitu kama hivyo.
Hamna stress, kila mtu ana stress, ni kawaida, binadamu hawezi kukosa stress, inategemea zako za upande gani, lakini ni hisia tu. So unajua lazima umepata hisia tu, umekaa tu kama vile msanii anapotoa hit song, unajua vile kaandika labda ngoma kali, you understand? So something like that, umepata hisia ukaona niziwakilishe, kwa sababu ni hisia za kweli na hisia ambazo hisia serious, unanielewa, kwa sababu tumezungumzia kuhusiana na kifo.
Refresh.
Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.